Lulu, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Unajisikiaje kuwa kipenzi pia cha watoto?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, baraka hizo.
Okay.
Yes.
Ulianza kuigiza ukiwa mtoto na watoto bado wanakupenda.
Kabisa.
Okay, sawa. Leo kidogo nina maswali machache kwako wewe. Watu wengi wanatamani kuona ukiproduce movie. By the way, tumeona movie zako. Ukimya wako unaashiria nini kwenye kuproduce movie?
Kujipanga. Nisha produce. Siku zinaenda, tasnia inabadilika, kwa hiyo tunasoma mchezo, tunajipanga upya na tutarudi upya tena.
Kitu gani ambacho umejifunza kwamba ukirudi kwenye kuproduce movie tumuone Lulu mpya kwenye kuwa as producers?
Kikubwa ni kwamba dunia imebadilika. Namna yetu ya kuelezea hadithi inabidi pia iendane na dunia ambayo tuko sasa hivi, lakini pia production zetu ziwe nzuri na zenye ubora. Watanzania sasa hivi wameelimika, wanajua vitu vizuri, kwa hiyo tu invest pia kwenye production story. Zamani kwa kidogo unaweza ukadanganya hapa, jini anafanya hivi kavuka barabara. Sasa hivi ni ngumu, watu wanaangalia vitu vingi, kwa hiyo unajua vitu vingi yeah.
Sawa, tuzungumzie uwepo wako katika Jua Kali. By the way, umekuwa kama ni kivutio fulani sini yako, watu wanasema Lulu mbona kama unatuvutia zaidi. Kwenye Jua Kali watu wengi wanapenda unachokifanya. Umekuwa excited kwa sababu ulikuwa hujaigiza muda mrefu kidogo, na kama kuna muda ulikuwa umekaa kimya hivi. Hii comeback yako watu wengi wanaipenda. Cheki yako ni ipi kwa mashabiki zako?
Nashukuru. Yeah, mkifanya kitu kikikubalika, kikipendwa ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa. So watu wategemee kuona makubwa.
Zaidi siku zinavyozidi kwenda tunatamani kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kujiboresha, kwa wategemee kuona makubwa zaidi.
Sawa. Wakati unaanza kukutana na negative comments, lakini obvious watu wanakuwa wanapenda namna ambavyo unajibu zile comment za watu. Huwa unachukua muda gani kujibu zile comment? Yaani kwamba comment zako waga ni entertainment kwa watu wengi sana.
Inategemea niko kwenye mood gani. Mwingine inachukua hapo hapo, mwingine naisoma, namfikiria, naiacha, narudi tena. Inaweza kachukua hata siku 3. Depends with my mood, yeah.
Okay. Sasa waga hupaniki kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye hujawahi kumjibu shabiki yeyote vibaya katika maisha yako. Sidhani labda ushakutana na comment mbaya.
Sipani kwa sababu sioni haja. Mtu ambaye tu kaandika kufurahisha moyo wake, kwa ajili gani umpanikie? Hajakufuata, hajakutoa jicho, hajakupiga, akakuacha kama ulivyo. Kwa nini upanic?
Okay.
Yeah.
Hii haikukatch pengine kwa sababu unajua mashabiki kuna namna wanakuwa wanakupangia kwamba wewe unafanya professional yako lakini yeye anataka ufanye vile ambavyo anavyotaka kufanya.
Sisi watu maarufu, hiyo ni kawaida. Maisha yetu ni maisha ya jumuiya. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ya maisha yetu tulioichagua na inabidi tu tudili nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi ukakatch. Mimi huwa tu nazifurahia ambazo za kujenga na ninajaribu kufanyia kazi comment ikiwa ya kujenga. Yeah.
Okay, sawa.
Kwa sababu sio wote wanaongea ujinga.
Okay, sawa.
Yeah.
Umekuja leo katika school kutembelea wanafunzi. Wito wako ni upi kwa wanafunzi juu ya pedi za Pacify?
Tumekuja kutoa elimu ya hedhi salama. Ambao hawa ndio walengwa wakubwa. Tumewafundisha tulivyowafundisha, lakini tumewapa pad bure kabisa leo, tukiamini watarudi nazo nyumbani, wazazi wataziona. Padi zetu ni nzuri, zenye ubora mkubwa, zinamkinga mtoto, zinampa uhuru zaidi ya uhuru. Kwa hiyo wito wetu kwa wazazi, wao wataenda kuwa kama mashahidi wetu. Baada ya hapo wazazi waendelee kuwanunulia Pacify. Ni pedi nzuri sana kwa watoto, I mean kwa wanawake. Yeah.
Ulivyoona wanafunzi nowadays wana elimu kubwa kuhusu hedhi.
Yeah, nikilinganisha na kipindi chetu naona sasa hivi hata kama sio kubwa hivyo lakini imeongezeka. Yeah.
Sawa. Wito wako kwa wanafunzi wa shule nyingine mbalimbali kuhusu utumiaji wa pedi za Pacify?
Wito ni mkubwa, lakini kikubwa pia tutajaribu kuwafikia wote au pengine sio wote lakini asilimia kubwa. Sisi tunataka ndio wanunue pedi zetu, watumie pedi zetu, lakini tunataka pia wapate elimu ya hedhi salama, kwa sababu kutumia pedi au kununua pedi haimaanishi kwamba uko kwenye usalama. Unaitumiaje? Unaihifadhi vipi baada ya kutumia? Unatunzaje mazingira baada ya kutumia? It's a package, na sisi ndo tunajaribu kutoa elimu hii. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia, kwa watu ambao hawajatumia pedi za Pacify, tofauti na ints zake.
Wamechelewa sana, wamechelewa mno, inabidi wawahi. Kwanza ni pedi yenye uwezo mkubwa sana wa kufyonza. Tunajua sisi wanawake tukiwa katika kile kipindi, ukiwa katika haile afu ukasikia tofauti na tu disturb vipi, lakini pia imetengenezwa kwa pamba, that means iko soft, hauchubuki, haileti miwasho, haileti matatizo yote ya kiafya, lakini bei zetu ni nafuu.
Kitu kizuri, quality kwa bei ya Kitanzania kabisa.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante jamani, muwe na siku.